Kuna migogoro na kuna kero mbalimbali. Mimi naenda kuzunguka kata kwa kata, kijiji kwa kijiji, kuwasikiliza wananchi na kuweka mipango ya muda mrefu na mipango ya muda mfupi katika kutatua kero hizo. Lakini naenda kuzigeuza changamoto kuzifanya kuwa fursa kwa maslahi mapana ya wananchi wa Hanang'. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Mama ameongea vizuri sana. Mama anaitwa Janet anayekwenda Hanang', ameongea vizuri sana. Anamshukuru rais wetu kwamba wilaya zenyewe hizi ni chache, hata 200 hazifiki, lakini yeye kamuona. Na mama kwa jinsi alivyo ananikumbusha sana marehemu rais wetu John Pombe Magufuli. Mwenyezi Mungu aiweke roho yake mahali pema peponi. Angekuwepo angeniambia Makongoro na kuletea DC mzuri mweupe. Hayupo na mmisi kweli jamani. Na mimi kwa niaba yake nawaambieni Hanang' na Manyara jiandaeni, tumeletewa DC mzuri mweupe, na ameongea maneno mazuri sana kwamba mikoa wilaya hazikufika 200, lakini naye amepata kuonekana yupo.
Ni ahadi yangu kwa Mheshimiwa Rais kwamba nafasi hii nitaitumikia kwa uwezo wangu wote, akili na vipaji kadri Mwenyezi Mungu alivyonijalia, ili kuhakikisha kwamba gurudumu letu linasonga mbele. Ninafahamu yako matarajio makubwa sana ya wananchi kwa serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wananchi wetu wana shida zao. Wananchi tunaowaongoza ni kama vile unavyoona watoto. Mtoto hata kama hajaaga nyumbani akaenda huko alikokwenda, lakini pindi atakapofanyiwa ndivyo sivyo, hana kwingine pa kwenda, utamwona anakuja mbio kuja kwa mzazi wake. Lakini kule kuja mbio, imani yake ni nini? Mtoto, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, anaamini kwamba mzazi ana uwezo wa kufanya lolote kwa yeyote aliyemkwaza, na hii ndio kazi ya mzazi. Hivi ndivyo ilivyo kwa wananchi wetu. Hata kama amekwenda huko hakukuaga, hakukufahamisha, lakini anapokwazwa na lolote, yeye kimbilio lake ni kwa serikali yake.
Kwanza kuhakikisha tunafikia malengo kwenye ukusanyaji wa mapato, lakini la pili kuhakikisha asilimia 40 ya makusanyo inakwenda kwenye shughuli za maendeleo. Na ahidi mbele yako Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwamba nimekuwa nikiyasimamia hayo kwa siku hizi nilizokuwepo hapa, lakini maagizo ya jana yanaongeza uzito na ninaahidi kuendelea kuyasimamia hayo nikishirikiana na wenzangu katika halmashauri zote mbili zilizoko kwenye wilaya yangu. Tunaahidi kusimamia vizuri rasilimali fedha zinazotoka serikali kuu na zile zinazokusanywa kutoka kwenye maduhuli ya halmashauri na vyanzo vingine, lakini misaada na uwezeshaji wote tunaopata kutoka kwa wananchi pamoja na wadau wa maendeleo. Nikuahidi Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na ninamwahidi Mheshimiwa Rais mbele yako kwamba kila shilingi inayosogezwa mbele kwa shughuli za maendeleo itatumika kwa kufanya hivyo na si vinginevyo. Kwa wananchi wenzangu wa Babati, mbele yako Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mimi ni mtumishi wao, nimekuwa nao kwa miezi 11, naamini tumefanya kazi vizuri. Mimi nitaendelea na unyenyekevu nilionao kwao, kwa sababu naitwa mkuu wa wilaya kwa sababu Babati kuna wananchi.
Mimi kama mkuu wa wilaya ambaye nimeishi Babati kwa miaka 7, kwa hiyo ni mkoa wa Manyara, si mgeni huko Mbulu, wapi kote tunakufahamu. Shati pale mkurugenzi tulikuwa tunafanya naye kazi, ananifahamu. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, ni kuahidi utiifu, uadilifu, uaminifu na uchapakazi. Nimeletwa kuwatumikia wananchi wa wilaya ya Mbulu na ndicho nitakachokuja kukifanya. Matatizo yao ni matatizo yangu, lazima tuyatatue pamoja. Migogoro yao ya ardhi, matatizo mengine yote, lakini kubwa jingine ni mapato ya halmashauri. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, katika hilo mimi huwa ni mkali, na tayari halmashauri yangu moja imeshavuka 100% kufika mwezi wa 5.
Kwa nawaahidi katika kukusanya mapato nitakuwa makini kuhakikisha tunakusanya mapato. Katika asilimia 40 ambazo zinatakiwa kupeleka kwenye miradi ya maendeleo nitasimamia kwa uaminifu kuhakikisha zinakwenda. Asilimia 10 za mikopo nitahakikisha zinakwenda kama mgawanyo unavyotaka. Lakini yote sitaweza kufanya peke yangu bila kupata ushirikiano kutoka kwa viongozi wenzangu, wakubwa wangu na wananchi wa wilaya Mbulu.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ni kuahidi kwamba kama walivyosema wenzangu na kwamba natambua kwamba kuna maelekezo mbalimbali ya serikali ambayo sote sisi kama wakuu wa wilaya na viongozi tunahitaji kwa nafasi kubwa sana tuweze kuyatekeleza. Mimi ni kuahidi najifunza kwa haraka sana, na ukiwaona wenzangu hapa nadhani mimi ndo mwenye kesho kutwa nyingi zaidi. Jana zangu mimi zilikuwa chache. Kwa hiyo ni kuahidi kwamba nitajitahidi kufanya kazi, na natambua wilaya ambayo nimepelekwa wengine wanaijua ukubwa wake ulivyokuwepo, tunaelewa nini ambacho kipo kule, tunu za taifa mbalimbali. Kwa hiyo mimi ni kuahidi vizuri kabisa kwamba nitaenda kuisimamia ipasavyo. Ametoka kusema hapa mwenzangu mkuu wa wilaya ya Mbulu kuhusu zile asilimia ambazo zinatakiwa. Na mimi kule kwangu nilipotoka kuna kazi kubwa nayo tumeifanya. Kwa yale mazuri ambayo tuliyafanya kule, nitahakikisha na huku tunaangalia. Mimi nina falsafa ambayo naisimamia nikiamini kwamba pote kuna wakuu wa wilaya, pote kuna viongozi, lakini kinachotuwezesha tuweze kufanikiwa, cha kwanza ni nidhamu, lakini cha pili ni ubunifu zaidi wa namna gani tunaweza kutimiza haya mambo.